Wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine oh, kama wewe Bwana. Yesu wewe waweza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku ya leo ninayo furaha kabisa ya kuweza kukuona ndani ya hema ya Bwana, kwa sababu si kazi nyepesi mtu kuweza kuacha kazi ili kuweza kuja kuomba, kusali na kuabudu. Amen. Jioni hii ya leo kuna kitu niko nakiona Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha ya watu. Niseme ama nisiseme? Nauliza, niseme nisiseme? Unajua si kila siku mtu anaweza kuwa anapayuka. Kuna siku zinginezo inabidi uwe mpole. Ukiwa mpole ndipo mambo mazuri yanatendeka. Haleluya. Sasa ninachokiona ni hiki hapa. Ninaona watu zaidi ya watu 130 wakiwa wanatembea katika njia moja, ila katika njia hiyo kuna mvua inanyesha. Baada ya hiyo mvua iko inanyesha, niko naona karatasi nyeupe iko na miminika kwenye vichwa vya hawa watu. Maana yake kuna kuinuliwa, Mungu anaenda kukuinua. Kuna neema Mungu anaenda kuiachia. Kuna mafanikio Mungu anaenda kuiachilia. Kuna kibali Mungu anaenda kukuletea. Kama ni wewe unaamini, sema yes. Haleluya. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao Bwana amesema nao, bali wanasubiri muujiza. Na mwaka huu hautamalizika, utagusa muujiza wako. Listen to me. Hata kama uliwahi kutabiriwa, hata kama uliwahi kusemewa, hata kama uliwahi kusemewa mambo fulani, ninakwambia hivi, mwaka huu hautaisha. Aishivyo Mungu, Mungu atabadilisha historia yako. Leo niko na somo inasema nini shabaha ya maisha yako? Haleluya. Nini shabaha ya maisha yako? Kuna wageni wawili waliotembelea dunia. Mgeni wa kwanza alikuwa ni Ibilisi na mgeni wa pili ni Yesu Kristo. Bali kuja kwa Yesu Kristo lilikuwa ni kusudi la Mungu ili agano ya Mungu itimilike chini ya dunia kwa watu wake waliopo katika dunia. Haleluya. Pesa uliyoweka benki, kusudi hiyo pesa ikae benki, kusudi ya hiyo hela ni nini? Watu wengi wanajihoji maswali, maisha yangu haiendi kwa sababu atambui kwanza kusudi yake ni nini. Niko naongelea kitu kimoja tu, kusudi. Kwa maana Bwana aliupenda ulimwengu akambeba mwanae wa pekee. Alipenda ulimwengu akatupenda sisi, akaona tumepotea, anasema hapana, hao watoto wangu sikuwatuma duniani ili wapotee, niliwatuma duniani ili waniimbie, waniabudu na kunitumikia. Bali hao watu wamepotea kusudi lilimo duniani, acha nitume mwanangu wa pekee aende. Kusudi ya Mungu ilikuwa kuturudisha kwenye njia iliyonyoka. Hatuwezi kurudi kwenye njia kama hajatuma mtu wa kuweza kuturudisha. Sasa wewe uliyekaa leo, kusudi lako ni nini? Haleluya. Kusudi ni nini? Hebu soma basi.
Nitasoma 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Hata, unasikia hapo? Naona kuna nukta pale. Anasema hata akamtoa mwanae wa pekee.
ili
Yesu Mungu aliupenda ulimwengu, akaona si vyema dunia iharibike, kazi yote aliyoifanya, akambeba mwanae wa pekee ili kusudi lake litimilike duniani, akamtoa. Ila watu sahihi hawajui kusudi. Endelea baba.
Inasema hata Akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie
Sasa subiri, subiri kidogo. Akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie Asifanyeje?
asipotee.
Asipotee. Ombi la dua yangu leo, kusudi lako lisipotee, kusudi lako lisipotee, maisha yako yasipotee, agano lako na Mungu lisipotee, agano lako na Mungu lisipotee. Baba, hebu simama kwanza, simama. Habari. Nyuma yako mimi naona mwanaume amesimama. Kakako yuko wapi? Eh?
Yuko Nyamongo Mara.
Yuko Nyamongo. Unajua wewe, kinachonishangaza ninaona certificate, ninaona diploma, ninaona chuo. Umesoma, umesoma, umesoma kabisa, sio ya kwamba hujasoma.
Ndio.
Umesoma, ila kuna kitu kimebebwa, neema ya kazi imeondolewa. Hapa ulipo una kazi.
Exactly.
Sasa wiki nilichokutia hapa mbele ni hiki hapa. Nimeona jina kwenye kibao nilikuwa niko naandika jina unalolitaja Witi, ila chini hapa ninaona 14, 14, 14, 14.
Ndiyo.
Maana yake ni miaka 14 iliyopita.
Ndiyo.
Wewe ni mgonjwa na hili tatizo linakusumbua ni zaidi ya miaka 14 iliyopita.
Ndiyo. Ndiyo.
Inakuwa ni matatizo ya kichwa.
Ndiyo.
Huwa unaumwa na kichwa miaka mingapi?
Eh. 14.
Unataka kupona?
Ndiyo.
Ila kinachonishangaza hapa, wakati niko naongea nawe nataka nikuponye kichwa, ninaona jeneza mbele yako, na hili jeneza niko naona mbele yako, ninaona siku tatu, moja, mbili, tatu mbele yako, na hili jeneza chini ya kitovu chako ninaona shanga,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
shanga kwenye tumbo. Kuna shanga au umevaa shanga?
Ndiyo.
Nimeona shanga, nimeona shanga chini. Hii shanga imefungwa na watu wachawi, na hao wachawi wamefunga hii shanga ili huyu mtoto aliye tumboni asizaliwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na huyu mtoto alikuwa kuzaliwa toka tarehe 4 mwezi huu, tarehe 4, kwa sababu huyu mtoto yuko tumboni, naona namba 9, maana yake ni miezi 9 na siku kadhaa ndani ya hii tumbo.
Ndiyo. Eh. Eh. Ndiyo.
Na hata hospitali pia umeenda hospitali, wamekwambia ya kwamba hili tumbo makadirio ya madaktari ilikuwa ni tarehe 4, bali mpaka sasa hivi hata dalili hauna.
Ndiyo.
Nataka nikusaidie.
Eh. Ndiyo.
Hapa ndani kuna nesi? Kwa sababu nataka kungurumisha. Ah, upo haya, utamsaidia. Nataka niungurumishe kiuki kidogo saa hizi, mtoto achane na hiyo shanga, mambo yakae sawa. Sasa mheshimiwa, kuna watu wameroga maisha yako. Ninaona vyeti vyako, vyeti vya kwako, vyeti vimechukuliwa, vimeenda makaburini. Na baada ya kwenda makaburini wamekufuta katika ulimwengu wa kawaida, wamekufuta. Ni kusema hapo ulipo, popote utakapoenda huwezi pata kazi, au ukipata kazi utajikuta unaacha kazi mwenyewe. Ninachoongea niko sahihi?
Sijawahi kuacha kazi mwenyewe.
Au hujawahi kuacha mwenyewe? Bali huwa inatokea tu.
Exactly.
Inatokea tu. Uko kazini unashangaa wanakufukuza.
Ah, sio kufukuzwa. No, sio kufukuzwa, inatokea tu.
Misunderstanding.
Misunderstanding, then I resign.
Na una resign.
Yeah.
No? Ila leo by force by fire na kurudishia vitu vyako na kurudishia kibali. Walikosea kukuacha ukanyage Ebeneza. Kama jinsi umekanyaga Ebeneza, ni lazima baraka zako zionekane, ni lazima neema yako irejee, ni lazima kibali kirejee. Sema fire mara tatu. Funga macho yako. Mama yoyo, unataka nikusaidie?
Ndiyo.
Nani mwingine anataka mtoto Kimbia basi. Mnakuja wote. Piga magoti yako. Jesus. Uya ulonge bya tumbo lesa mukatampe. Mema mbombo ameta chikumpala kwa mesa mankubikila mpanda. Chiba chiba cha kumbayi mufumishi Nzambi. Toluka wenda majunda Nzambi wa bankabubanyi. Oh Yesu. Huyu mtoto anacheza?
Ndio.
Leo amecheza mara ngapi?
Amecheza mara nyingi.
Mara nyingi. Funga macho. Kuanzia saa hii magonjwa iliyo juu yake ninakwenda kuinyamazisha kimya. Umenipa mamlaka na nguvu mpya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe roho uliyetoka shuleni, toka ndani yake, mwachie. Toka ndani yake, mwachie haraka. Ninakuamuru achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, ninaamuru nguvu ya kibali chipya kwa jina la Yesu. Operation ianze kupita. Leta maji hapa. Operation ianze kupita ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haya. Kila mlichoweka, beba mizigo. Haraka. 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 Haraka, achia mwili. Haraka, achia mwili. Haraka, achia mwili. Haraka, achia kwa jina la Yesu. Sahi. Haya. Kila chochote mlichoweka ndani, ninaamuru uwezo wa Mungu na mamlaka. Sahi. Haya, fungua. Touch the body. Kwa jina la Yesu. Haya, mwachie. Achia kila mlichobeba. Sahi. Achia kila mlichobeba. Achia haraka. Haya, beba mizigo yote. Toka walipokuweka na kunyofua kwa waganga huko. Kwa jina la Yesu. Ewe nyota, rejea, njoo. Enyi majini mliyekaa ndani ya mwili huu, atoka. Toka. Aya, chomoka haraka. Enyi mliyekaa ndani, chomoka haraka. Chomoka. Kwa jina la Yesu. Touch. Aya, achia. Touch, achia. Toka, achia kwenye sikio zake. Toka, achia. Nafungua hizo sikio na macho. Mikataba yote ya ukoo. Touch. Touch. Aya, chomoka. Toa haraka. Toa haraka. Toa kwa jina la Yesu. Touch. Aya, enyi mizimu yote ya ukoo. Toka. Toka haraka. Enyi mizimu yote ya ukoo, mliyekamata masikio, mliokamata mwili, sahi. Touch. Kwa jina la Yesu. Nisimamishia watu wote. Simamisha wote, simamisha wote. Wasimamishe wote. Kuanzia sasa nimepewa mamlaka ya kufungua. Ninamfungua binti huyo. Sio kiziwi tena kuanzia leo. Macho yake yakafunguliwe. Awe huru sai kwa jina la Yesu. Fungua macho yako. Unaitwa nani?
Umenisikia? Umenisikia?
Eh.
Usiangalie. Unasema unaitwa nani?
Suzy.
Unasema nasikia vizuri?
Eh.
Umenisikia? Umenisikia?
Ndio.
Umenisikia? Kabisa?
Nakusikia.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu, haleluya.
Damu ya Yesu inanena mema.